Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Hukumu ya kesi inayowakabili aliyekuwa waziri wa nishati na madini Daniel Yona pamoja na aliyekuwa waziri wa fedha Basil Mramba na aliyekuwa katibu mkuu wa hazina Gray Mgonja imehairishwa kutolewa hii leo kufuatia jopo la mahakimu watatu wanaosikiliza kesi hiyo kutotimia. Akiahirisha hukumu hiyo inayowakabili viongozi hao wa zamani wanaoshtakiwa kwa matumizi mabaya ya fedha za serikali wakati wakiwa madarakani, hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu John Lutamwa amesema hukumu ya kesi hiyo sasa itatolewa Julai 3 mwaka huu kufuatia hakimu Sauli Kilemela kuwa Dodoma kwa shughuli za kikazi. Washitakiwa hao wanakabiliwa na mashitaka mawili ya matumizi mabaya ya madaraka na kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 11.7 kutokana na kutoa msamaha wa kodi ya kampuni ya kukagua madini ya dhahabu ya MS Alex Stewart ya Uingereza. Tuendelee na Kurasa. Shirika la makazi la Umoja wa Mataifa UN Habitat limetaka kuwepo kwa sheria kali katika nchi za Afrika ya Mashariki, haswa Tanzania, itakayokataza ujenzi usiozingatia mazingira kwa kutumia nishati nyingi ambayo sio rafiki kwa watumiaji wa majengo hayo na mazingira. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na shirika hilo wakati wa mafunzo ya ubunifu wa majengo yatakayokuwa rafiki wa mazingira kwa wabunifu wa majengo nchini Tanzania na matumizi ya nishati rafiki kwa mazingira na binadamu.
Inapowezekana kwa majengo kutumia nishati kwa kiwango kidogo, inasaidia mazingira kwa upande huo pia. Lakini pia majengo haya kwa sababu hatujajenga kuendana na mazingira yetu, unakuta tunatumia sana ma AC, tunatumia viyoyozi vya kuweza kuhakikisha ndani kunapatikana ile hali ya ubaridi ambao mtu anajisikia vizuri ya kwa ndani. Kwa hiyo ile kutengeneza hali ya ubaridi ndani ya majengo tayari tunatoa gesi ambazo zinaharibu mazingira.
Tunapokuwa tuna majengo mengi ambayo yani hayazingatii matumizi bora ya nishati. Yani kimsingi ni hivyo kwamba uendeshaji wake unakuwa uko juu sana. Na tukisema kwamba tu reduce, labda tuseme kwamba tudhibiti zile gharama kwa njia zingine tofauti na ubunifu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wanawake nchini Tanzania wametakiwa kuendelea kujijengea ujasiri wa kuingia katika nafasi mbalimbali za uongozi nchini Tanzania ili kuendelea kujenga imani juu ya uongozi wa wanawake. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa viongozi wanawake kuangalia mbinu na mambo mbalimbali yatakayowawezesha wanawake kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi nchini.
Sasa hivi tunafanya hii program kuongeza idadi ya wanawake viongozi. Na katika programu hii tunalenga zaidi wanawake wanaochipukia. Maana yake ni wanawake vijana waingie katika uongozi nchini Tanzania. Maendeleo ya Tanzania hayawezi kufikiwa bila kuwa na wanawake viongozi wakawa na idadi sawa na wanaume, ili wote tusukume maendeleo kwa pamoja. Kwa muda mrefu sana wanawake wamekuwa ni marafiki wa wanawake wenzao, na hilo ndio tunalotaka kuliendeleza sasa hivi. Na ukiangalia katika huu mkutano, tumekutana wanawake ili tutiane moyo, tutiane support ili tusonge mbele.
Siri kuu kwanza ni wewe mwenyewe kujiamini. Hao wengine wanaokutia moyo ni nyongeza. Kwa lazima wewe mwenyewe kwanza ujiamini. Lakini sisi ndio maana tunahamasisha wanawake wengine zaidi tuendelee kutiana moyo. Tunapoona mwanamke mwenzetu anafanya vizuri, mtie moyo, mshauri zaidi aweze kusonga mbele. Naamini kwa kufanya hivyo tutaweza kufanikiwa na tutapata idadi kubwa ya viongozi. Lakini lazima siri kuu iko kwako wewe mwenyewe, kwenye nafsi yako, jiamini, chukua hatua. Viongozi wanawake kwa asilimia kubwa wamekuwa wakifanya vizuri sana na tumekuwa tukijionea. Ni bungeni, katika halmashauri zetu mbalimbali za wilaya, wanawake wamekuwa wakisemea mambo mengi. Na si kwamba wanaume hawafanyi vizuri, lakini wanawake unajikuta kero kubwa zinazogusa jamii ni lazima watazungumzia na watachukua hatua.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa imedhaminiwa.